Habari, tunawashukuru sana sana kwa kuitika wito kuja kujumuika nasi muda huu kwa ajili ya jambo lililo mbele yetu. Sisi ni timu ya Nonward chini ya mtumishi wa Mungu Zoravo, ambaye leo hii ameona ni vema azungumze pamoja na wanahabari kuelekea kwa Watanzania wote, habari hizi zifike, jambo lililo zuri sana na ni habari njema sana. Kwa tuliopo hapa ni wawakilishi wa Nonward pamoja na wengine ambaye ni walezi, na nikianza kulia kwangu kwa heshima na taadhima, namtambulisha ni baba yetu Mchungaji Carlos, baba mlezi wa mtumishi wa Mungu Zoravo. Pia mimi nayeongea ni coordinator na nipo kwenye team Nonward, na kushoto kwangu ni Bwana Simon Wakara SP Brand. Yeye ni mtu wa logistic kwenye jambo lililo jema sana. Na bila kupoteza muda nitamleta mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mwenyewe ambaye ana jambo lake aweze kutuelezea kwa undani, kisha tujue habari hizo njema.
Ndugu waandishi wa habari, Mungu awabariki sana jamani kwa kufika, ni jambo la heri. Na coordinator wetu my brother Felix amesema tunalo jambo mbele yetu, na dhani imekuwa sasa ni kama miaka miwili toka tumefanya tukio ambalo lilikuwa linaambatana, limeambatana na production ya album ambayo tulifanya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka elfu mbili na ngapi ule, 2022, 2022 pale PSSF Tower. Na ndio huko tukapata hizo nyimbo Majeshi ya Malaika, Wanakufananisha na Musa, Anarejesha, Sina cha Kukurudishia, na nyimbo zingine nyingi nyingi ambazo zimekuwa baraka kwenye mwili wa Kristo ndani ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema ya ajabu sana, na mpaka tukarekodi hizo nyimbo. Lakini kwa mara nyingine tena Mungu ametupa kibali cha kufanya recording ya album nyingine tena. Unaweza ukaona miaka miwili imepita, alafu tuna rekodi tena. So Mungu ametupa neema. Sio jambo jepesi, sio jambo la kukurupuka, sio jambo la kuamka tu na unaanza kufanya. Mimi nimelelewa jamani, na kushoto kwangu hapa niko na baba yangu.
Kulia kwako.
Amini kulia. Kulia kwangu hapa niko na baba yangu ambaye ananilea. Kwa vile ambavyo watu wananiona nilivyo, chochote ambacho mnakiona nakifanya cha kiroho na hata cha kimaadili, basi niko na baba yangu mlezi ananilea, ananilisha neno la uzima, kuna saa yani kuna mambo huwa naongea naye mimi na yeye najua. Baba yangu mimi ni mzee kijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa kuwa na baba wa aina hii. Kwa hiyo hata hizo nyimbo ambazo mnaona zinatoka, kimsingi tusingeweza ama nisingeweza kuzifanya na kuziandika kwa namna hiyo kama isingekuwa ninalelewa. Lakini namshukuru Mungu tena ametupa kibali na Mungu ametusemesha jambo, amenisemesha kitu. Kuna ujumbe ambao ninao, na huo ujumbe nitaukata kwenye vipisipisi, ndio sasa utaona kuna nyimbo inatoka hii nyimbo inatoka hii nyimbo inatoka, lakini ujumbe ni mmoja, na wote muda sio mrefu tutauona huo ujumbe ambao Mungu amenipa kuweka kwenye nyimbo mbalimbali. Na kwa kusema hivyo, nitoe tu tangazo maalum kwamba siku ya tarehe 27 Mwezi wa 9, kuanzia majira ya saa 11 mpaka hapo baadaye approximately saa 7 tunakuwa tumeshamaliza kufanya recording ya hizo nyimbo ambazo nimezisema, na tutafanya hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Na nasema hivyo kwa sababu najua Mungu ametupa neema this time tutakuwa na wageni kutokea nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kusema hivyo nisiseme sana kwa sababu najua tutakuwa na wakati wa kuzindua hilo tukio letu tukiwa pamoja na baba yetu mtumishi wa Mungu Pastor Carlos. Yeah, nadhani nimesema kwa usahihi. Karibu.
Mtumishi wa Mungu Zoravo ameelezea kinagaubaga, nami ni zungumze tu kwamba mambo yote aliyoyazungumza yanabebwa na jambo linaloitwa BEYOND. BEYOND ndiyo jina la ibada ambayo tunaelekea kuifanya kama alivyosema. Kwa hiyo BEYOND hii, utaratibu na namna ambavyo tunaweza kushiriki upo vizuri kabisa, na tutaendelea kupashana habari, lakini leo kwa taarifa za awali ndizo tunazozitoa. Na imkaribishe kwa ajili ya hizo taarifa mtu wetu wa logistic Bwana SP Simon Wakara aweze kuelezea namna gani na wapi, kivipi, vyote hivyo mtu wetu wa logistic amejipanga kueleza. Karibu sana.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Sasa kwenye ibada hii kubwa ambayo itafanyika tarehe 27, utaratibu wa kushiriki tumeuweka vizuri, na safari hii hatutakuwa na tiketi za mkononi, na badala yake tiketi zote au namna ya kushiriki inapatikana kwenye application ya Nilipe. Hii application ya Nilipe inapatikana kwa watumiaji wa simu za Android pamoja na iOS. iOS ni hawa wanaotumia iPhone. Kwa hiyo utadownload application ya Nilipe kwenye simu yako, utajisajili kwa namba yako ya simu. Ukishaingiza namba ya simu pale utaletewa code, utaconfirm, then baada ya hapo utaenda kwenye kipengele kilichoandikwa events. Hapo kwenye events utascroll, utaikuta BEYOND. Utaiselect hiyo, na baada ya hapo utanunua tiketi kadhaa ambazo utatamani kununua. Ni kwa shilingi 10,000 tu utapata kushiriki ibada hii kubwa ambayo hakika itakuwa ya kipekee na ya aina yake. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto kwenye namna ya kununua tiketi, kuna namba pale kwenye maelezo ya tiketi pale chini kwenye application, kuna namba pale, unaweza ukapiga namba zile au ukatuma ujumbe pale kwenye application na ukapata msaada namna ya kupata tiketi yako. Na hiyo ndio namna ambayo tutaitumia this time kupata tiketi.
Tuna watumishi wa Mungu wengi ambao kwa neema ya Mungu tutakwenda kuhudumiwa nao, wataenda kuhudumu kwenye ibada. Sasa yupo mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anawakilisha wengine wote, na mwanzoni sikumtambulisha, anaitwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo, na yeye sasa tunampa platform ili awaambie Watanzania na watu wote duniani juu ya BEYOND na juu ya namna ambavyo Mungu amempa neema ya kwenda kushiriki ibada hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu Bella.
Jina langu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Mimi niko excited sana kwa ibada ambayo iko mbele yetu, imeandaliwa na mtumishi wa Mungu It's your boy Zoravo. You already know it's your boy. Akifanya jambo lake huwa linakuwaga vipi. Kwa hiyo sisi tayari tuko excited kupokea kile Mungu ambacho anataka kufanya kwetu. It's been a while tangu amefanya live recording. Kwa hiyo Watanzania karibuni, mi nawakilisha watumishi wenzangu ambao najua watatajwa hivi si punde. Kuna surprise nyingi, tunalitazamia jambo hili kuwa kubwa ambalo halitakuwa la kawaida. Tunajua namna ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wake, tumeona vile ambavyo amekuwa akimtumia kila siku. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumejipanga vema na tuko hapa kuhakikisha jambo hili linakamilika katika ukubwa wake. Yes.
Sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua safari ya kuelekea BEYOND siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Hivi ulitaja kuhusu ukumbi, eh? Ukumbi au hautatajwa?
Hatutaja, lakini tutakutaja hata ukiutaja si.
Okay, it's a surprise, eh? Okay. Na ninaamini kwamba unajua Mungu yuko hivi, kwenye saa hii yuko hivi. Tunaandaa kitu, hata kama tunaandaa tunakiandaa sisi. Alafu tunamkaribisha Mungu, anatumia hicho tulichokiandaa kusimamisha kusudi lake.
Amen.
Na ninaamini kwamba atatumia hiki ambacho kimeandaliwa na vijana hawa kwa ajili ya kufanya kusudi lake. Uhitaji ni mkubwa wa watu kufikiwa, wa watu kuguswa na nguvu ya Mungu, na najua atatumia watumishi Zoravo pamoja na wale ambao atatumika nao kwa ajili ya kuweka alama kwenye kizazi cha kwetu. Na mimi shauku yangu, kiu yangu, matamanio yangu na hamu yangu ni kwamba Yesu akaweke alama kwenye kizazi hiki, na atawatumia hawa hawa waliojiavail kupitia hii event kufanya kitu kikubwa na cha tofauti ambacho kizazi, vizazi na vizazi na vizazi watakuwa wanazungumzia kile ambacho Mungu amekifanya kupitia event ambayo iko mbele yetu. Mungu awabariki. Amen. Hiyo kama katika maandiko matakatifu kuna kitu tunaita matendo ya kinabii, prophetic actions. Yaani unafanya kitu cha kawaida lakini kinakuwa kina impact ya kiroho. Na hapa nyuma yetu kuna pazia hili la maroon ambayo nyuma yake sasa ndio kuna hiyo bana ambayo ndio inazungumzia tukio linalokuja. Na tunapofungua hii bana rasmi, tuna release ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupokea hili tukio katika mji wa Dar es Salaam, katika nchi ya Tanzania, katika ukanda wa Afrika Mashariki na katika bara la Afrika na dunia yote. Na ninakumbushwa lile neno kwenye Isaya 60 mstari wa 11, anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kuwaletea utajiri, wafalme wao wakiambatana pamoja nao. Na pamoja na kwamba hii event tumewekea kiingilio, lakini naamini kwamba tutahitaji hela nyingi zaidi kuliko zile zinazokuja kwenye kiingilio. Na niko hapa kwa ajili ya kufungua pazia na kurelease ulimwengu wa roho uachilie fedha, uachilie dhahabu, kwa sababu fedha ni mali ya Bwana, dhahabu ni mali ya Bwana, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, nchi na wote wanaokaa humo ndani. Na tunapofungua, hatutaki tu fedha za watu waliookoka, tunataka hata za wasiookoka vile vile ziweze kuachiliwa kuja kwenye event hii, kwa sababu kila chenye pumzi kikamtukuze Bwana, na fedha za wasioamini zije zikamtukuze Bwana katika event hii. Kwa hiyo tunapoenda kufungua hii, tunaachilia ulimwengu wa roho kwa namna ya kipekee sana, ili Mungu akatukuzwe katika event hii kwa namna ya kipekee.
Amen. Amen.
Tunatabiri kufunguliwa kwa watu, tunatabiri kuponywa kwa watu, tunatabiri kuokolewa kwa watu, tunatabiri kuzaliwa kwa huduma nyingine za vijana wadogo kwenye eneo hili wanalotumia kina Zoravo, huduma za ibada, huduma za mziki na performing arts kwa ujumla, ili Mungu akaendelee kutukuzwa kupitia hilo.
Amen. Amen.
Na kabla hatujafungua, nataka niseme tu neno fupi la maombi kwa ajili ya kuzindua hili jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako likatukuzwe katika hili. Peke yako ukaonekane, peke yako ukahudumie watu, e Bwana. Ukatumie vyombo ambavyo vitakwepo katika event hii. Mtumishi wako Zoravo pamoja na watumishi watakaoenda kusimama pamoja naye. E Mungu, tunazungumza uponyaji. E Mungu, tunazungumza kufunguliwa. E Mungu, tunazungumza kuweka huru. E Mungu, tunazungumza wokovu. Kukawe na wokovu tele katika tukio hili, e Bwana. Na wewe mwenyewe ukasifiwe na kuinuliwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini na kupokea. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sasa tukio linalofuata ni kufungua ili watu waone kilicho hapo nyuma.
Fungua
Nafikiri na watumishi wote wako hapo.
wako yuko.
Na Bella yuko huko.
Kwa hiyo shika na hiyo upande huo hapo, twende tu nani tengeneza act taratibu kama unavyofanya in the mighty name of Jesus. Wow. Kwa hiyo rasmi tukio letu limefunguliwa. Mbio zetu za kuelekea tarehe 27 Septemba zimeanza. Tunaanza kwa kutembea, itageuka kwa kukimbia, baadaye itakuwa ni kubolt kwenda kwenye hilo tukio. Jina la Bwana libarikiwe.
It's going to be at CCC Upanga.
It will be at CCC Upanga.
Yeah.
I can see John Kavishe, Paul Clement, Rose Muhando.
Yeah. Yes.
Huyu atakuwa ni South Africa, huyu simjui huyu.
Kaya Mteto.
Anaitwa Kaya Nketo.
Tetwa.
Mtetwa.
Yeah.
Okay. Abu Zoravo. Yule Taki ndo namkumbuka, alikuwa kwenye tukio. Yule pale ni Bella au ni utafikia Beyonce.
Bella.
Haya, okay. Alafu pale tuna Joel Lwaga, alafu tuna Elisha Mtishbi mwenyewe.
Yes.
Usinigasi mimi.
Sinisumbue.
Amen.
Yes.
Beyond a sound from the light.